Furaha isiyo kifani imeendelea kutawala ndani ya jimbo la Same Mashariki katika tarafa ya Mambavunta wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Haya yote yamejiri baada ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuandika historia mpya katika tarafa ya Mambavunta yenye jumla ya kata 5 na vijiji 20 kwa kupeleka gari la kubebea wagonjwa katika kituo cha afya Miamba. Gari hilo limepokelewa kwa bashasha na chereko chereko toka kwa wananchi wapatao 47,171 wa tarafa hiyo ya Mambavunta wanaoishi katika milima ya Pare, huku akimshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wa jimbo la Same Mashariki Mheshimiwa Anne Kilango Malecela. Awali akikabidhi gari hilo kwa wananchi, mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Anne Kilango Malecela amewataka wananchi kuendelea kumpatia heshima Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyowajali wananchi wake. Aidha, Mheshimiwa Kilango amesisitiza kuwa gari hilo walilopatiwa ni kwa ajili ya kubebea wagonjwa na si vinginevyo.
Mnapoongea na wananchi wa tarafa ya Mambavunta, niseme na washukuruni sana mliofika, kwa sababu hizi ni saa za kwenda shamba, hizi ni saa za kazi kwa hawa wananchi mlioketi hapa, lakini mkasema ngoja tuende tukasikilize kuna kitu gani. Tunaishukuru serikali sana. Serikali ya Mama Samia inanipa ambulance ya pili. Ile nyingine nimepewa mwezi wa 11 mwaka 2023 pale Ndungu. Mpya. Miezi mitano imepita, nimeletewa ya pili. Nikamwambia ngojeni nije mwenyewe. Siwakabidhi hao wananchi. Ili wote tumwambie Mungu asante. Ili gari ni la wagonjwa. Kuna mgonjwa atahitaji kukimbizwa Same, gari litatusaidia. Hivi hatumwambii asante Samia kweli? Tena tumwombee kwa Mungu sana. Mimi sikuwaza kupewa ambulance mbili kwa wakati mmoja, lakini sasa kituo cha afya cha Ndungu kina ambulance, kituo cha afya ambacho kimekwisha cha Miamba kina ambulance. Gari ilipotoka kiwandani imepitia Dar es Salaam, imeletwa Miamba. Hii gari ni gari ya wagonjwa. Yaani wala msiende mbali sana kwamba labda kuna siku mtu ataifanyia biashara. Hapana. Ni gari ya wagonjwa. Mgonjwa anahitaji huduma ya kukimbizwa, ni gari yake. Oh, mchango enda kutoka ya mtasa na mati. Manake dereva anaweza akasema ngoja nimpeleke mama kanisani. Hapana. Gari ya wagonjwa. Serikali ilipoleta imechukua pesa ikanunua kwa ajili ya wagonjwa. Kwa ajili ya ili wagonjwa wakimbizwe hospitali, wapone, waendelee na kazi zao. Naomba heshima mnaonipa wananchi wangu muizidishe mara 10 kwa Samia Suluhu Hassan. Mimi kila kinachokuja ni yeye amesema kiende Same Mashariki. Na changu ni umomodo. Cha kwangu ni huu mdomo wa kusema.
Mheshimiwa Anne Kilango amesema kuwa wakati Rais Samia anaingia madarakani, jimbo hilo lilikuwa na kituo cha afya kimoja cha Ndungu, lakini katika kipindi chake cha miaka 3 ameweza kuongeza vituo vya afya viwili.
Mheshimiwa Rais hakuishia hapo tu, bali kwa sasa ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya vingine viwili pamoja na ujenzi wa hospitali ya wilaya ndani ya jimbo la Same Mashariki.
Jamani, ujue unafika mahali ushindwe kusema. Kabla hajaingia Mama Samia Suluhu Hassan, nizungumze ukweli. Tulikuwa tuna kituo cha afya hiki cha Ndungu. Hakikuwa na ambulance, hakikuwa na mochwari. DMO tangu ameingia Mama Samia Suluhu Hassan, na sisi sasa tuna kituo cha afya cha Miamba. Haikuwa kazi rahisi. Ninaposema mimi ni kisemeo chenu, ndiye ninayesema kwamba jamani, hatuna vituo vya afya. Nikisema serikali inasikia. Bila mimi kusema, serikali inakuwa haijui. Tumepata kituo cha afya cha pili. Tangu ameingia Mama Samia, tumepata kituo cha afya cha tatu. Kiaho mtiaho. Hivyo ni vituo vya afya vingapi? Viwili ambavyo vimejengwa. Sasa tunajengewa kingine pale Vunta, kituo kikubwa kama hiki, kila kitu kimeshakamilika. Kituo kinajengwa pale Vunta, kinajengwa kingine Vuje, tarafa hiyo ya Gonja. Tutasema Samia hatupendi? Niwaambie kitu ambacho wengi hamkijui sasa, wengi hamfahamu. Mimi nimepambana sana bila kuogopa kwamba sasa sisi tuko huku, mjue sisi tuko karibu na mkoa wa Tanga. Wananchi wangu wote wote kata 14 walikuwa naenda pale Ndungu, akiziniwa napelekwa wapi? Same. Nimelalamika, nimesema sana, nimeiambia serikali sana. Samia ametuelewa. Samia ametuelewa. Sasa na sisi ndani ya jimbo la Same Mashariki tunajengewa hospitali kama ya Same, hospitali ya wilaya ambayo inajengewa wapi? Huku Mashariki. Nawaambia sasa pesa zimeshaingia bilioni 1 na milioni 300 za kuanzia. Wananchi tuwe tunajua kwamba tuna serikali inayopenda wananchi. Utapewa vyote, maanake hata ndani ya nyumba zetu jamani, unapata vyote kwa wakati mmoja? Kila siku unapewa hiki, unapewa hiki, kidogo kidogo unapunguziwa matatizo. Naipongeza sana, naishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hospitali itaanzwa karibuni kwa sababu pesa zimekuja. Mimi ninapewa pesa kimaandishi, nimepewa pesa na mkurugenzi, barua kwamba mheshimiwa, pesa zako bilioni 1 na milioni 300 zimeingia kwa ajili ya hospitali ya wilaya Same Mashariki ianze. Kitu kikubwa kwa mwanadamu ni afya. Nimefurahi sana kwamba upande wa afya sasa kile kiti chenu, maanake kile kiti pale ndani ya bunge sio cha Nakilango, kile kiti cha Same Mashariki. Aliyeketi pale ni kisemeo chenu wa kusema, ahoji serikali, aisimamie, aishauri, aiombe kwa unyenyekevu. Ndugu zangu, kila mkizunguka mjue mna rais anayewajali. Tunaongea Miamba kituo cha afya, tunaongea Mtii kituo cha afya, tunaongea Vunta kituo cha afya, tunaongea Vuje kinakuja kituo cha afya, tunaongea hospitali ya wilaya Same Mashariki, ndivyo inavyoitwa. Sasa huyu mama mnaweza mkamwacha? Ndani temna tena Vaosi. Huyu mama mnamshika? Kina mama, Samia anaachwa? Samia amekomboa hili jimbo. Serikali imetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Rais alichofanya ni utekelezaji, kujali afya za wananchi. Ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Rais Samia Suluhu Hassan kwa miaka yake mitatu ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwendo ambao sijawahi kufikiria. Amewajali wananchi wangu mno, mpaka nitaogoha, napata woga kwamba tutamlipa nini? Waheshimiwa wananchi, tutamlipa nini Samia? Kina mama, Mama Samia Suluhu Hassan tutamlipaje kwa haya makubwa anayoyafanya?
Mitano tena.
Mitano tena ya uhakika.
Mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya shilingi milioni 757 kwa upande wa ujenzi, ambapo shilingi milioni 700 ni fedha toka serikali kuu, shilingi milioni 50 ni fedha za mapato ya ndani kutoka halmashauri na shilingi milioni 7 na laki 5 ni mchango wa nguvu kazi ya wananchi. Kwa awamu ya kwanza mwaka wa fedha 2021 2022 mradi ulipokea shilingi milioni 500 kutoka serikali kuu iliyolenga ujenzi wa jengo la maabara, jengo la wagonjwa wa nje OPD Kichomotaka na kuanza ujenzi wa jengo la mama na mtoto na upasuaji, ambayo fedha hiyo ilitumika kwa kazi iliyopangwa na ndio jengo hili ambalo limeanza kutoa huduma miongoni mwa yale majengo ya awamu ya kwanza. Lakini katika awamu ya pili mwaka wa fedha 23/24 mradi umepokea jumla ya shilingi milioni 250. Hapa naongelea mwaka wa fedha huu tulionao sasa hivi. Tumepokea milioni 250 ya ujenzi, ambapo milioni 200 inatoka serikali kuu na shilingi milioni 50 ni kutoka kwenye mapato ya ndani kwa ajili ya umaliziaji wa jengo la mama na mtoto na upasuaji, ujenzi wa nyumba mpya ya mtumishi ambao zitakaa familia tatu, ujenzi wa mnara wa tanki, uwekaji wa mfumo wa umeme, lakini pia uwekaji wa mfumo wa maji taka pamoja na shimo la kutupia kondo la nyumba, ambapo mpaka sasa jumla ya shilingi milioni 152 imetumika na kusalia shilingi milioni 98. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Miamba, ambapo kimesaidia kupunguza adha kwa wananchi zaidi ya 40,000 ambao awali walitembea umbali wa zaidi ya kilomita 36 kwenda kupata huduma katika kituo cha afya Ndungu na hospitali ya Same. Pia tunashukuru wewe Mheshimiwa Anna Kilango Malecela, mbunge wa jimbo la Same Mashariki, kwa kujitoa kuhakikisha wananchi wa jimbo hili wanapata huduma bora ya afya. Kwani licha ya kununua furniture ambazo nimezitaja awali, lakini mheshimiwa mbunge alitoa vitanda 12 vya kujifungulia. Kwa hiyo mbali na furniture, pia vituo vyetu vyote kwenye hili jimbo vilipokea vitanda 12 kutoka kwa mheshimiwa mbunge ili kusaidia kina mama tuendelee kuleta watoto duniani. Lakini pia na hii ni ambulance ya pili ambayo anaikabidhi kwenye hili jimbo. Mwezi Novemba 2023 alikabidhi ambulance kituo cha afya Ndungu, lakini leo pia anakabidhi tena ambulance kituo cha afya Miamba. Nilisema awali kwamba kwenye majimbo yote Tanzania nzima hili ndio jimbo pekee ambalo limepokea magari mawili hadi sasa hivi. Kwa hiyo tuna kila sababu za kumshukuru kwa kuendelea kupigania jimbo lake na linaendelea kufanya vizuri. Yote haya yamewezekana kupitia ushirikiano na mahusiano mazuri yaliyopo kati ya wananchi, chama tawala CCM, halmashauri, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Mheshimiwa mbunge, kwa niaba ya wakazi wote wa kata ya Miamba na tarafa ya Mamba-Vunta kwa ujumla, tunasema asanteni sana, na sisi tunaahidi tutatoa huduma bora ya afya wakati wote.
Mheshimiwa Mbunge, napenda kutoa pongezi zetu za dhati na shukrani zetu za dhati sana kwa kuwa tunaona umetupigania, umepigana kwa machozi mpaka tumeweza kupata ili umeweza kutuletea ambulance katika kata yetu ya Miamba. Tunakushukuru sana sana sana. Lakini pia nilikuwa naomba kutoa wito kwa kituo cha afya Miamba. Huu usafiri ambao tutaletewa hapa, naomba utumike kama ulivyokusudiwa, iwe ni kwa ajili ya wananchi wa kata Miamba na kwa ajili ya kubeba wagonjwa kupeleka katika hospitali za wilaya na kuwakimbiza wamama wajawazito, na isitumike kwa ajili ya kufanyia kitu kingine chochote. Hivyo pia tuendelee kushirikiana na viongozi wetu. Mwenyezi Mungu ambariki Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ambariki Mama Anna Kilango ambaye ni mbunge wetu, Mama Jemedari mchapakazi, anatupigania sana sana sana.
Huduma ambayo ingefanyikia huko KCMC Muhimbili sasa hivi itafanyikia hapa. Mama Anna Kilango, Samia, Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu.
Amina.
Kwa sababu hili jengo tungeambiwa kwamba tuchangishe sisi kama sisi. Mpaka sasa hivi watu walikuwa labda wanachangishana huko, wanapambuliwa, lakini hakuna aliyepambuliwa. Mambo yalienda shwari. Tena tamani hata kulia. Kwa sababu kuna wengine ambao wanaliona ni jambo tu la simple simple tu. Kuna watu wanaona ni jambo la kawaida kawaida tu. Hili jambo sio la kawaida. Hili ni jambo la nguvu. Tumechoka kubeba kuni kwenda Roma. Tumechoka kubeba kuni kwenda Bombo, kukodisha mapikipiki. Sasa hivi huduma yetu ni hapa. Tunachomwomba mama yetu atukazanie tupate waganga wengi, lakini kama niko kampeni nafuatwa. Ukija pale una mapokezi hivyo vitu hivyo vihoho kama mfalme. Yote haya ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Tarafa ya Mamba-Vunta. Mungu atupe nini? Atupasue macho. Kiongozi hawezi kukujia wewe mwenyewe kwa nyumbani kwako kwa ubinafsi, lakini analeta maendeleo. Mama yetu katusukumia jahazi hili. Mama yetu kalia. Mama yetu analia machozi. Analia machozi lakini sababu yetu. Leo simsamini huyu mtu.
Kutoka hapo sina la ziada. Nikiripoti kutoka katika kata ya Miamba iliyoko ndani ya tarafa ya Mamba-Vunta wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.